Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika siku za karibuni kumekuweko na taarifa kubwa kabisa ambayo inasumbua sasa hivi kwenye vyanzo tofauti vya habari, vyombo vya habari, magazeti, blogs, YouTube, Twitter na kwingineko. Lakini kubwa zaidi ni hii taarifa inayomhusu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, anaitwa Profesa Musa Assad. Lakini kuna mtu anaitwa Job NDUGAI, huyu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna vyama vya upinzani ambavyo vimeamua kukomalia swala hili kwa kuingilia, kwa kumtetea Profesa Assad katika ile kauli yake aliyotoa kwamba bunge ni dhaifu. Baada ya kauli ile kuitoa na television ya UN kule, Spika Job NDUGAI ilimfikia naye akaamua kuita vyombo vya habari kuzungumza kwamba anamhitaji Profesa Musa Assad, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa ajili ya kumhoji kwenye kamati ya maadili, madaraka na bunge. Ndipo wanasiasa wakaibuka na kuanza kuzungumza kila mmoja cha kwake. Lakini kuna kitu kinaitwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ndani mule ya kituo hiki cha Sheria na Haki za Binadamu kuna washeria lundo wamejaa mule ndani, ni wasomi kitaalamu. Kwa hiyo wao wameamua kutupa sasa taarifa ya kina, yani maelekezo kwa sisi ambao hatufahamu sheria kwamba nini kinatokea kuhusu hili ambalo linaendelea. Kifupi, wametolea ufafanuzi wa kisheria kuhusu mamlaka na mipaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Yaani mamlaka yake inaishia wapi? Je, anaweza kuondolewa madarakani? Je, kitu gani kinatakiwa kifanyike kwa mujibu wa sheria na bla bla nyingine nyingi ambazo imetolewa. Katika taarifa yao ambayo wameitoa kwa vyombo vya habari yenye kichwa cha habari inachoeleza kwamba ufafanuzi wa kisheria kuhusu mamlaka na mipaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, inaeleza ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ni ofisi ambayo imeundwa kikatiba kupitia ibara ya 143 na ibara ya 144 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara. Ibara hiyo kwa ufupi inaeleza yafuatayo. Ibara ya 10 ya 143 kifungu kidogo cha kwanza, kutakuwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Jamhuri ya Muungano. 2, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za atakuwa na jukumu juu ya mambo yafuatayo. A, kuhakikisha kwamba fedha zozote zinazokusudiwa kutolewa kutoka mfuko mkuu wa hazina ya serikali matumizi yake yameidhinishwa na kwamba zinatolewa kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 136 ya katiba hii, na iwapo atatosheka kwamba masharti hayo yametekelezwa ipasavyo, basi ataidhinisha fedha hizo zitolewe. B, kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo matumizi yake yameidhinishwa yatokane na fedha zilizoko katika mfuko mkuu wa hazina ya serikali au fedha ambazo matumizi yake yameidhinishwa na sheria iliyotungwa na bunge na ambazo zimetungwa kwa ajili ya shughuli zilizo kuhusu na matumizi ya fedha hizo, na kwamba matumizi hayo yamefanywa na kufuata idhini iliyotolewa kuhusu matumizi hayo. C, angalau kwa mara moja kila mwaka kufanya ukaguzi na kutoa taarifa juu ya ukaguzi wa hesabu za serikali ya Jamhuri ya Muungano, hesabu zinazosimamiwa na watumishi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano na hesabu za mahakama zote Jamhuri ya Muungano na hesabu zinazosimamiwa na katibu wa Bunge. 3, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu na kila mtumishi wa serikali anayeruhusiwa na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali atakuwa na haki ya kuchunguza vitabu, kumbukumbu, hati nyinginezo zote zinazohusika na hesabu za aina hiyo yote iliyotajwa katika ibara ndogo ya pili na ibara hii. 4, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu atawasilisha kwa rais kila taarifa anayotoa kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya pili ya ibara hii. Baada ya kupokea taarifa hiyo, rais atawaagiza watu wanaohusika wawasilishe taarifa hiyo kwenye kikao cha kwanza cha bunge kitakachofanyika baada ya rais kupokea taarifa hiyo, na itabidi awasilishwe katika kikao hicho kabla ya kupita siku 7 tangu ile ripoti ilipoanza kikao hicho. Iwapo rais hatachukua hatua za kuwasilisha taarifa hiyo kwa spika wa bunge au naibu spika, ikiwa kiti cha spika ki wazi wakati huo, au ikiwa kwa sababu yoyote spika hawezi kutekeleza shughuli za kazi yake ambayo atawasilisha taarifa hiyo Kwenye bunge. 5. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu atakuwa pia na jukumu la kutekeleza kazi na shughuli nyingine na atakuwa na madaraka mengine ya namna mbalimbali kama itakavyoelezwa na sheria kuhusu hesabu za serikali ya Jamhuri ya Muungano au hesabu ya vyombo vya umma au sheria ya mashirika. 6. Katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya pili, ya tatu na ya nne ya ibara hii, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu hatalazimika kufuata amri au maagizo ya mtu mwingine yoyote au idara yoyote ya serikali, lakini maelezo hayo ni ya ibara hii ndogo hayatazuia mahakama nayo kutumia madaraka yake kwa ajili ya kuchunguza kama mdhibiti na mkaguzi wa hesabu ametekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii au sivyo. Katika uwajibikaji, kuwajibishwa kwake, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anawajibika kwa rais, sio kwa bunge. Ibara ya 143 na ya 4 kifungu cha 4 sasa bungeni huwasilisha taarifa ambazo imetoka kwa rais. Okay. Kumbe tunagundua hapa kwamba Profesa Assad huyu mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anawajibika kwa rais wa Jamhuri ya Muungano peke yake na sio kwa bunge. Sijui kama umenielewa vizuri. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali halazimiki kufuata maagizo ya mtu yoyote, ibara ya 143 kifungu cha 6 inaeleza. Mahakama ina uwezo wa kuchunguza kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ametekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii ama sivyo, ibara ya 143 ya 6 pale inaeleza. Mdhibiti mkaguzi wa hesabu za serikali ataondoka kazini kwa yafuatayo: 1, kustaafu; 2, kuugua; 3, kwa maana A, B, C, C kwa sababu ya tabia mbaya au kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ibara ya 110, 144. Kwa hiyo tunagundua hapa kwamba ni kazi ngumu sana kumuondoa CAG kwenye nafasi yake, na hawa mara nyingi wanaondoka baada ya umri wa kustaafu kufikia, nadhani ni miaka ile 65 kustaafu kufikia. Yaani akishafikia ile miaka kustaafu anatakiwa aondoke, achie nafasi, amwachie. Ndio maana ndugu yetu Ludovick Uto aliyekuwa mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kabla ya huyu alijiuzulu na nafasi yake ikachukuliwa na Profesa Assad. Sasa pamoja na kwamba Profesa Assad kwa mujibu wa Spika Job NDUGAI au kwa mujibu wa wadau mbalimbali inaonekana amefanya kosa kudhalilisha bunge akiwa nje ya nchi huko, hakuna namna ambavyo anaweza kuondoka madarakani kama mambo haya matatu hayatatokea. Moja, ameamua kustaafu, sio kwa yaani umri umefikia. Lakini pili, labda ameugua, labda ni mgonjwa. Lakini tatu, kwa sababu ya tabia mbaya. Sasa tabia mbaya ni ipi? Eti tabia mbaya ndugu zangu ni ipi? Haijaelezwa wazi labda tabia mbaya kwa kufanya hivi, lakini tabia mbaya zinajulikana, labda ni mlevi kupindukia, ni malaya. Hizo ndio tabia mbaya jamani, au? Lakini pia kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kwa kuvunja sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Hata kudhalilisha bunge pia ni kuvunja sheria ukishakuwa kiongozi katika ibara ya. Kwa hiyo tunagundua pia katika kifungu cha 3, nadhani hapa ndiko ambako kinamuelemea. Kama itakuwa ni kuondolewa basi ataondolewa hapa kwamba kwa tabia mbaya ambayo hatujaona tabia mbaya aliyofanya, kwa hiyo tutaelemea, au kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ibara ya 144 inaeleza pale. Kwa hiyo ambao una katiba yako unaweza ukaingia pale ukaangalia inasemaje. Kuondolewa kazini kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni mchakato mrefu unaoanza na rais kuteua tume maalum ambayo itakuwa na mwenyekiti wa wajumbe wengine wasiopungua wawili, ibara ya 144 kifungu cha 3 inaeleza. Kumbe tunaambiwa hapa kwamba ni mchakato mrefu kama nilivyosema mwanzoni. Kuondolewa kazini kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni mchakato mrefu unaoanzia kwa rais, kwa sababu rais ndo mwenye mamlaka naye. Kama tulivyosoma kwenye swala la uwajibikaji pale, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anawajibika kwa rais, sio kwa bunge. Rais ndo mwenye mamlaka ya kuanza mchakato wa kuanza kumtoa CAG, kwamba wewe CAG wewe bwana hufai, tunataka tukuweke pembeni, tumchague bwana fulani awe hapo kwenye nafasi. Tume maalum ambayo itakuwa na mwenyekiti na wajumbe wengine wasiopungua wawili lazima iwepo katika ibara ya 144, ibara ndogo ile ya 3 inaelekeza. Sasa huu ni ufafanuzi ambao tumesaidiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhusiana na namna ambavyo CAG anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake, lakini na mchakato huu mzima jinsi ambavyo ulivyo na sheria inasema nini juu ya hili swala ambalo limekuwa gumzo sasa hivi katika namna ya vyombo vya habari tofauti tofauti, Ndani na nje ya Tanzania. Asante sana dada yetu Anna Henga, wakili huyu na mkurugenzi mtendaji wa kituo hiki cha sheria na haki za binadamu, kwa kuweza kutupatia sisi wanahabari ufafanuzi huu juu ya taarifa ya CAG Spika Job NDUGAI na mchakato mzima utakavyokuwa, kama ikiwa ni kumuondoa ama kumsamehe. Nini maoni yako kuhusiana na ufafanuzi wa kina? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.